Danieli sura ya 9 mstari wa 2.
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Namna ya pili ambayo itaathiri roho zetu, maisha yetu ya rohoni, ni namna ya nini tunasoma. Danieli sura ya 9 hapa mstari wa 2. Danieli alichukua kitabu cha alichokiandika nabii Yeremia akaanza kukisoma. Akiwa katikati anasoma kitabu cha nabii Yeremia, uwepo wa Mungu au roho wa Mungu ukampa maarifa, akajua ile siri ambayo imejificha kwa habari ya wana wa Israeli kwa kukisoma kitabu. Kumbuka Biblia imeandika katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20 na 21 imesema hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Nabii Yeremia kile alichokiandika ambacho Danieli alikuwa anakisoma, Nabii Yeremia aliandika kile ambacho aliongozwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Kwa hiyo wakati Danieli anasoma, yule Roho aliyemuongoza Yeremia kuandika kitabu cha Yeremia ndiyo Roho aliyemfunulia Danieli kile ambacho Roho wa Mungu alikuwa anamaanisha wakati nabii Yeremia anaandika. Danieli alikuwa anasoma Yeremia 25 mstari wa 11 na 12, na akasoma pia Yeremia 29 mstari wa 10, akagundua kile ambacho Roho wa Mungu alikuwa amekifunga katika unabii wa nabii Yeremia. Kwa hiyo namna ya pili, kuacha namna ya kuchangamana, namna ya pili inayotuathiri katika namna ya rohoni ni nini tunaingiza ndani ya akili zetu, ndani ya mioyo yetu. Yale tunayosoma yanajalisha sana katika afya yetu ya kiroho na afya yetu pia ya kimwili. Leo zipo stori nyingi, ziko vitabu vingi. Wanajimu nao watu wa astrology wameandika vitabu vyao kwa habari ya kusoma nyota. Watu wa astral projection, watu wanatoa elimu namna ya kutoka ndani ya umwili, kuacha na kurudi tena, nao wameandika vitabu vyao. Viko vitabu vinazungumzia masuala ya uganga. Viko vitabu ambavyo stori yake unaposoma, kwa kuwa kilichoandikwa kimeandikwa katika namna ya roho ya chuki, roho ya huzuni, roho ya magomvi, roho ya uharibifu. Kile unachokisoma kikiingia ndani yako, kwa maana kila anayesoma huwa anatafakari, kikiingia ndani yako kinaathiri maisha yako ya rohoni. Ni vyema sana sisi ambao tumefanyika kuwa na Mungu, tunaoongozwa na Roho wa Kristo, kuchagua ni kitabu gani tunasoma, ni stori gani tunasoma. Wako watu ambao wamevamiwa na roho chafu kwa kusoma stori za magazeti, stori za mzimu, series ya kwanza part 1, wako part 25. Wako watu wameathiriwa na nguvu za giza kwa kufuatilia masimulizi ya kwenye television na kwenye redio, masimulizi ya uchawi. Mtu hataki kuyamisi, muda unapofika anataka kusikia nini kuzimu inasema kwa habari yule anayesimulia. Kumbuka, kila story, kila sauti inayosimulia jambo fulani, kila sauti inayosimulia jambo kupitia wino, kupitia maandishi, nyuma yake kuna roho. Roho hii huwaga inamwingia mtu wakati anasoma na anatafakari.
Watu wa Mungu, sisi hatuamini katika kusoma nyota, hatuamini katika kuongozwa na ishara ya alama za kwenye mwili, unajimu. Hatuamini katika astral projection, hatuamini katika yoga. Wako watu wanafanya yoga, wameokoka, wapo kanisani. Ziko elimu nyingi ambazo wengi wamejikuta wameshaingizwa, wamekuwa initiated, wameingizwa kwenye maagano fulani, wameingizwa kwenye vyama fulani kwa sababu wa kusoma kitabu tu, kwa sababu ya kusikiliza tu story fulani. Nisikize vizuri, Yesu Kristo ametupa assignment kama familia ya Mungu kusambaza nuru, sio kusambaza giza, kusambaza habari za Yesu Kristo. Tusipende sana kusikiliza habari za kuzimu kuzimu. Wengi leo kuna roho zimewataka, zimewashambulia kwa sababu ya kusikiliza stori za wapi? Za kuzimu. Watu wanajua aina za mapepo kuliko aina za malaika ambao wamepewa kutulinda na kufanya kazi pamoja na sisi. Watu wanaishi maisha ya hofu wakiona mjusi au mdudu amepita, kwa sababu tu walishaambiwa habari za mapepo nyingi na zimekaa ndani yao. Hata mjusi wa kawaida, hata panya wa kawaida, hata mende wa kawaida anayekuja jikoni kwa sababu ya uchafu na harufu ya vyakula, tayari mapepo ametumwa. Tunaishi maisha ya uoga kwa sababu ya masimulizi na yale tuliyoyasoma yanaathiri, yanatupa hali ya hofu na uoga, tunakosa ujasiri ndani ya mioyo yetu.